Hata kiuno kunishika. Nikaondoka nyumbani nikaenda kuishi naye kwenye hicho chumba. Nikawa na wasiwasi. Huyu ana kipi katika moyo wake alichokifikiria hapo. Tunafanya mapenzi, akitoka hapo tunalala zetu. Kwa tunalala hivyo wanne si watano. Ukienda kule ni wa kule, ukija kwangu ni wa kwangu.
Mambo vipi mfuatiliaji wetu wa Fety Media, natumai mzima afya kabisa. Na nikumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel ya Fety Media, kusubscribe, ku turn on notification ili kupata more updates pale tu tunapokuwa tunaziachia hapa Fety Media. Na nikusihi tu fuatana nasi maana kuna mengi mengi makubwa ambayo dada yetu amekutana nayo hapa, so fuatana nasi kwenda kujua ni yapi hayo ambayo amemsibu kama kijana mwenzetu. Sister vipi?
Shwari.
Okay, wanaotufuatia hapa sasa hivi wangependa kujua unaitwa nani na pia unajishughulisha na nini?
Naitwa Bahati, ni mfanyabiashara mdogo mdogo.
Pengine biashara zipi hizo ndogo ndogo ambazo unafanya wewe?
Mama lishe, yani mchanganyiko tu, mama lishe, sijui kuuza kachori hivyo tu.
Okay, basi before kamera haijawashwa hapo kuna historia fupi ambayo mko umetudokeza kidogo. So muda huu ningependa uende kwa mapana zaidi ukaielezea ilikuwa vipi na iko vipi ili hata wanaotufuatilia na wenyewe wapate kujua mengi kuhusu.
Kiukweli nilikuwa na mtu ambaye alinipenda.
Na pengine huyo mtu kwanza tungependa kujua mlikuwa mmeanza vipi mpaka ikafikia situation yote ya kuanza kupendana nyinyi wawili.
Hiyo tulikutana tu huko, yani tulitoka, ilikuwa weekend, tulienda beach. Kwa hiyo tulipoenda huko ilikuwa ni basi ya mchumba wangu, ni mwingine sio huyu. Yani alikuja kama kufly tu mwenyewe. Yeye mwenyewe alivyoniona, kwa wanavyosema wenyewe Waswahili kwamba kanielewa, ila mimi nasema alikuwa kama kanipenda. Hiyo siku ndio hivyo tulikata keki, nikawalisha vizuri, tukaondoka. Kwa siku nyingine iliyofuata kama siku mbili mbele, nikaja nikakutana naye. Nilipokutana naye ndo akaja akanielekeza kwamba mimi nilikupenda, kwamba chukua namba zangu za simu afu utanicheki. Kwanza
Na kwa kipindi hicho umesema ilikuwa ni birthday ya boyfriend wako.
ilikuwa ni birthday ya boyfriend wangu. Alivyokuja mwenyewe akaja akanitongoza, ndio hivyo kwamba ameniambia kwamba ananipenda. Lakini mimi sikutaka kuchukua maamuzi moja kwa moja, nikamwambia lakini mume wangu, bwanangu si umemuona? Akaniambia sawa. Mimi yote sijali, mimi nataka ukienda kule ni wa kule, ukija kwangu ni wa kwangu. Mimi nikamuelewa. Licha ya yote akasema bwana, mimi akanigia kwanza hadi simu. Ndio mimi hapo kilichofanya moja kwa moja nijue kama nini ananipenda kwa akili zangu mimi, sijajua kwa wengine.
Na ilikuwa ni muda gani na hiyo simu ilikuwa aina gani ambayo ikakufanya wewe ikakuchanganya kidogo?
Hiyo ilikuwa ni touch Samsung. Mimi mwenyewe tu, yani nilifanya niamini tu kwamba kanipenda. Tunakutana naye siku ya ngapi, siku ya kwanza, siku ya pili kwetu hapajui. Yaani hivyo tunakutana tu hivi juu kwa juu, lakini mwisho wa siku akatokea kunigia simu. Haya, mara mwisho hiyo siku tukakutana tena wapi kwenye muziki siku hiyo hiyo, tukaenda zetu hivi na shughuli juu, nikakutana naye akanielekeza.
Maeneo gani tungependa utuambie?
Hiyo ilikuwa Vina Hotel. Nikakutana naye palikuwa na shughuli. Kaja akanielekeza kwamba uliniambia kwa una simu, simu yapo ishakugea, kwa ufanye unitafute. Au kama ikibidi shughuli kisha tuondoke wote.
Kwa muda huo unapewa simu ambao hukutarajia na pia ni simu janja. Kwako wewe ulikuwa umepokea vipi ile swala?
Mimi kwa kweli nilimshukuru. Asiseme uongo, nilimshukuru, lakini ndio hivyo nikawa na wasiwasi. Huyu ana kipi katika moyo wake alichokifikiria mpaka mimi kunigea simu? Mtu ndo kwanza siku ya kwanza kukutana naye, amewaza nini mpaka kunigea simu? Nilijiuliza sana, lakini sikupata majibu. Mpaka mwisho wa siku ananiambia hivyo kwamba anataka tuondoke wote, bado nikaenda kujifikiria. Nikasema huyu ana shida zake ama ndio hivyo tu. Mimi sijataka yani kusema ile labda sema niondoke naye. Ikabidi wenyewe wanatangaza kwamba shughuli imeisha, nikachukua marafiki zangu na kumkimbia yule mwanaume.
Na pengine kwa yule mwanaume alivyokuwa anaonekana ni mtu wa aina gani? Pengine anavyoonekana ni mtu familia fulani hivi akishua, au alikuwa ni mtu wa kawaida tu?
Huyo ni mtu wa kawaida tu. Kama msela, wenyewe wanajiita masela. Kwa hiyo ndio hivyo. Nilipoondoka kesho yake nikaja nikakutana naye tena. Kwanza aliniambia nimtafute. Nikasema huyu mtu kasema nimtafute. Kwa hiyo inabidi nifanye nimtafute. Itikia wito, kata maneno. Nikabidi niende nikamtafuta shoga yangu, nikamwambia nisindikize, kule akanisindikiza mpaka huko. Kufika kule hatukumkuta. Mara akampigia simu akamwambia kwamba sisi tunakuja. Alikuwa shoga yangu naye na nini na mchumba wake ambaye yule ndio kwa rafiki yake. Mtu na rafiki yake na mimi kuna mtu rafiki yangu. Kwa hiyo alipokuja kutufuata ilikuwa Manzese huko. Tukaja kumbe anakaa huko maeneo huko Salala.
Alipokuja kutufuata akaja akanielekeza kwamba mimi kwamba yani yeye yani akanielekeza kiupande familia yake, si kwamba mamake anaumwa si nini, akanihadithia yani mambo yake tu, historia ya maisha yake hivyo tu. Akaniambia bwana, maisha yangu mimi naishi ndo hapa na hiki ndo chumba changu. Tukaenda mpaka kwake, akaniambia hiki ndo chumba changu. Kwa hiyo utakavyojisikia hapo, tukijisikia kuja kupumzika, kujisikia nini, kweli akanikaribisha. Alikuwa na maisha mazuri hata kidogo, maisha yake alikuwa ndo hayo ya kuungaunga basi. Haya, ikabidi nimuelewe. Nikamwambia poa, ilikuwa ni usiku. Angekuwa mtu mwingine angekuwa na shida zake, kiukweli angefanya anachokitaka. Ila ile siku tu shoga yangu alifanya mume wake, ila kiukweli mimi hakunifanya chochote.
Kwa maana yeye, ina maana ukizungumzia shida hapo, ina maana ni masuala mazima ya mapenzi.
Ndio hayo alifanya mapenzi na bwanake huyo shoga yangu, lakini kwangu mimi hakunifanyia chochote, hata kiuno hakunishika kwa kweli. Nikajiuliza kwani huyu mtu yaani anachokifikiria katika akili yake ni kipi? Kweli akatusindikiza. Yaani nilifikiria lakini sikupata majibu. Alichoamua kutusindikiza mpaka nyumbani. Kwa hiyo tukaenda mpaka nyumbani na mimi nikamwonyesha hapa ndo kwetu, japokuwa sikumtambulisha kwa wazazi wangu. Tuliishi tu hivyo hivyo, kwenda kurudi kwenda kurudi, mapenzi yetu hayo. Mwisho wa siku nikaja nikamshauri hivi hapo ulivyo, maana alikuwa ni msela, yani muuni wa jabali za uni zile, sijui au ni kitu cha mtu kapola au ni nini kachukua au ni nini, maisha yake alikuwa hivyo. Mimi nikamwambia hivi, maisha unayoishi hayo, nikamwambia usha kufikiria kwamba utakuja kuitwa baba au kupata mtoto? Akaniambia kwa kweli mimi sijawahi kufikiria hicho, ila mawazo unayonigea ni mazuri. Nikamwambia inabidi sasa hii nyumba unayokaa hapa ni ya kwenu, sawa, lakini nyumba yenyewe ukiangalia ipo mabondeni, nyingine ishaondoka na maji, iliyobakia ndio hichi tu. Inabidi ufikirie kwamba mimi inabidi niwe na maisha yangu, kwamba inabidi na mimi niwe na mke na mtoto hivyo. Akaniambia ni kweli, basi mimi nitafutie nikafanyaje, nikapange chumba. Kweli maisha tuliyopitia ndo hayo. Sasa mimi sikujua kilichonishawishi mimi kitu gani mpaka na mimi nikaondoka nyumbani. Mama nilikuwa naishi kwa wazazi wangu, nikaondoka nyumbani nikaenda kuishi naye kwenye hicho chumba. Yaani kweli kabla seme kwanza kile chumba alikuwa anaishi wanne sijui na rafiki yake na marafiki zake. Ikabidi tu na mimi sasa sijajua kilichonishawishi ni kitu gani. Alivyoniambia mwenyewe nika hivyo nikienda siku moja nalala, tunalala hivyo wanne sijui watano. Maana magodoro yalikuwa mawili. Ila kwake tulala magodoro yalikuwa mawili. Au marafiki zake watatu wanalala sehemu yao na mimi na mtu wangu tunalala sehemu yetu.
Yaani ina maana ilikuwa ni wanaume hao wangapi? Watatu na wanne na wewe ulikuwa watano.
Na mimi na mpenzi wangu tukalala kwenye godoro letu. Kufanya si ndo kama hivyo, yani akijisikia, yani kwanza tulikuwa tuna muda wetu wenyewe tunapanga, kwa mfano saa ngapi, tunaambia watu bado hawajaingia ndani. Kwa hiyo hivyo tu yani. Anafanya anayoyataka, kutoka hapo tunafanya mapenzi, akitoka hapo tunalala zetu. Kwa hiyo mpaka asubuhi tena akitoka, yani ilikuwa hivyo, lakini nilivumilia yote.
Ilikuwa ni kupishanisha.
Kubishanisha muda. Ndio hivyo hivyo nilikuwa naenda nakaa siku moja, siku nyingine narudi nyumbani, lakini mwisho wa siku nikaja nikaanza kukaa wiki, siku ngapi hivyo kunishawishi.
Sasa tungependa kujua na kwa upande wa nyumbani ulipokuwa unatoka, walikuwa wanajua unaenda wapi au pale nyumbani unapokaa, yani sio watu wa kufuatilia fuatilia sana?
Nyumbani mimi nilikuwa sifuatilii kwa sababu mimi nishakuwa mtu, walikuwa wanavyoona nishakuwa mtu mzima sasa hivi. Kwa hiyo mambo ya kufuatiliana inabidi kidogo yapungue. Ndio hivyo, mwisho wa siku nikaenda nakaa huko wiki, nikirudi kama hivi na mwisho wa siku bibi mkubwa akawa ananiuliza, mbona mwenzetu ukitoka uage, ukirudi utuambie unakokaa? Mimi kawaida yangu ilikuwa ni kucheka tu, kila akiniuliza mimi nabaki na tabasamu. Haya, mwisho wa siku nikaona sio vizuri kusema labda kwanza nilivyokuwa nakaa naye huyo mtu, akaniambia inabidi nikupeleke kwa mamangu akakuone. Nikamwambia sawa. Na nilichukua, akaniambia kesho ndio kufuata asubuhi kwenu. Kweli kesho imefika asubuhi akaja kunifuata nyumbani. Nikajiandaa mpaka kwa mama yake Tandale. Pindi tupo njiani akaniambia, unajua mimi sijai, nimeshatembea na wanawake kibao lakini sijai kumchukua mwanamke kumleta nyumbani kwetu. Ila sijajua umenishawishi kitu gani. Mimi nikamwambia sawa. Kweli tukaenda mpaka kwao, mamake mwenyewe akamuuliza huyu sio nini michepuko michepuko wala sio, unajua sasa hivi kuna watu wanaitwa machula, sijui nini, masela. Kweli akaambia bwana mama huyu mimi sio, na huyu ndo ananibadilisha mimi.
Huyu hana tabia hizo. Akaambia sawa kama hana. Kweli mama yake pale akanitambulisha kwa mama yake. Tukaelewana, nikasalimia, tumeshinda pale mpaka jioni. Ikabidi tuage tuondoke. Tukaondoka tumekuja tena hapo kwetu na kukaa wanne. Tukafikia baada hapo niliumwa sana. Hapo hapo kipindi nakaa.